Baada ya Rich Mavoko kutoka WCB kuna maneno mengi sana yalizuka, lakini baadaye ametoka akarudi na ngoma moja kali ambayo ilikuja ikavuma, ngoma mbili tatu zikaenda, akaja akatulia tena, na ametulia kwa muda mrefu kidogo. Kuna baadhi ya watu wanakompea kwamba utulivu wake ama ukimya wake ambao ameufanya saa hizi, amekuja na staili kama ya Darasa ambayo alifanya mara ya kwanza kutulia, akajitathmini kama alivyosema yeye mwenyewe, then akaja kurudi. Mtazamo wako ni nini juu ya ukimya wa Rich Mavoko?
Labda alikuwa anajipanga. Alikuwa anajipanga ndio maana akarudi na njia mpya, ila inabidi ajipange sana. Aangalie mwanzo mziki wake ulivyokuwa mzuri, kaingia WCB mziki ukawa mzuri. Baada ya hapo amepoteza baadhi ya mashabiki sana. Kapoteza mashabiki kwa asilimia kubwa sana. Nahisi ni kutokana na ukimya wake. Lakini labda alitoa nyimbo haikutembea. Inabidi aangalie wengine wana mbinu gani, kwa nini wakifanya mziki unatoka. Mziki ni mbinu. Kuna watu hawajui kuimba. Na wajua mimi. Japokuwa na mimi sijui kuimba, ila nao hawajui kuimba, ila wana nyota. Nyota ziko juu, wanawaka. Kwa hiyo na yeye inabidi abuni mbinu. Atengeneze hata kiki kama wale walokufa wakafufuka, tukawarehemu, wakakiki mjini, maisha yakaenda.
Unadhani toka ametoka WCB amelose kitu gani hasa?
Kapoteza mashabiki.
Mwanzo Rich Mavoko alikuwa ni mkubwa sana, lakini baada ya kuingia WCB akawa mkubwa zaidi. Ametoka ni kama kuna sehemu ambayo inafeli, kwamba mashabiki wale wake wa mwanzo na wenyewe wamemkataa saizi.
Sasa unajua ukiwa peke yako kuna watu wanakupenda. Labda baada ya kuingia aliwapoteza. Aliwapoteza wale waliokuwa wanampenda. Kwa hiyo kwenye kutoka wale waliokuwa wamewatengeneza wengine na wao akawapoteza pia. Kwa hiyo akajikuta ni fungu la kukosa. Inabidi aanze upya. Aanze upya, abuni mbinu mpya. Yeah.
Kwa maana hiyo Rich Mavoko amepoteza mashabiki wake wa zamani na wa sasa.
No, sasa yes.
Oh, yeah. Kwa Alikiba inakuwaje? Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Alikiba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana na wasanii wake wana uwezo mkubwa sana, ila record label ambao wanakuwepo ambao ni Kings Music inakuwa ni shida wao kufika mbali, kwa sababu Alikiba hafanyi promotion kubwa sana, wasanii wake hawapeleki sehemu tofauti tofauti. Kwa baadhi ya watu niliona kabisa wanazungumzia kwamba endapo Tommy Flavour angekuwa WCB saizi angekuwa anazungumziwa sijui kama kitu gani, kama rulu sijui kama yani kitu kimoja cha thamani sana, ila kwa Alikiba imekuwa ni ngumu. Mtazamo wako ni nini?
Kwanza dharau. Alikiba na ile kitu tajua wenyewe bana. Si unaelewa eh? Lakini Diamond ana mbinu za kupromote mtu. Yaani kwamba amekusaini, haipiti siku haja kupost. Umenielewa? Anakutangaza kwa kasi. Alafu pia Diamond ana watu. Mamake Diamond ana watu milioni ngapi sijui. Wadogo zake sijui dada zake wana watu milioni 3-4. Umenielewa? Mameneja wana watu milioni milioni na, lakini wale watu wamepandishwa na nani? Na Diamond. Kwamba alianza kutengeneza wigo wake kwanza kabla ya kuanza kuingiza watu. Kwa hiyo sasa hivi akifanya kitu, ule wigo uliokuwa pembeni yake unamsupport. Ndio maana mtu anaenda juu. Umeelewa? Zuchu hapostiwi na Diamond kama Diamond. Zuchu anapostiwa na familia nzima ya WCB ambayo tayari ilishatengenezewa ukuta imara. Umeelewa? Lakini kutukienda kwa Alikiba, yeye ana followers milioni 5 sijui 6. Mtu mwingine mwenye followers wale ni Diva ambaye alikuwa anamsupport Diva. Umeelewa? Ambapo Diva mwenyewe akiamua kukasirika asiposti, anabaki Alikiba kama Alikiba. Yeye kama yeye kumpromote mtu akaenda ni ngumu. Yes, kwa hiyo alitakiwa atengeneze wigo kwanza. Kabla ya kile angetakiwa atengeneze wigo, dada yake ampromote, amtengeneze, mdogo wake Abdukiba atengenezwe awe juu. Hapo baadaye sasa wakiamua kumsupport mtu mmoja, wanamsupport haswa, anaenda. Umeelewa? Sasa yeye tu hajamfollow hata mke wake. Hapo nani yeye atamfollow?
Okay. Kwa Alikiba labda kwa sababu ndio hivyo apromote nini nini, umeona video ya Tanasha?
Nimeona. Ya Tanasha ya Cardi B. Itakuwa ya Cardi B au itakuwa ya Vanessa. Maana
Nimeona mwenyewe umeposti na umezungumzia kwamba video ile ameikopi kwa asilimia kama zote. Mtazamo wako wewe ni upi kwenye hii video sasa ya Tanasha?
Kakopi. Kamkopi Vanessa wetu.
Unaelewa? Yeye kajitisha vichupa kichwani, Vanessa wetu alivigeuza hivi, yeye kafanya hivi tu, kakopi. Aje na idea mpya kidogo. Unajua alivyokuwa kwetu tulikuwa tuna muinua inua, alikuwa anakuja kuja, anaenda enda. Sasa hivi anaigaiga, kamkopi Cardi B kila kitu, location, anakutana na katoto kale, kakopi kila kitu. Inabidi aje na mbinu mpya. Tushaviona kwa Cardi B na Vanessa, hamna jipya. Kwa maana jipya pale. Labda tumuhurumie hurumie kwenye ile nafasi ya Zari aje kuwa mke wa pili.
Utafurahia labda akiwa mke wa pili wa Diamond, na unadhani mahusiano yao yanaweza ka last kama ambavyo yalikuwa ya Zari?
Nitafurahi lakini kama akiwa na vijembe vile vya mke mwenza, yeye mke asubuhi anapashia huku, huyu anapashia huku, anasutana kwenye status. Lakini kama akija na uzungu wake hapa mama ye no, asije. Aje na uswahili pambe, vijora huku, Zari ana kijora chake hapa, Tanasha ana kijora chake hapa, wanasutana, wanamgombania bwana. Hapo waolewe, ila kama wanakuja na mambo ya kizungu no, sije.
Mpangie Diamond wake wa kuoa katika wake wake wanne, kwa sababu anaruhusiwa na ameshazaa na wanawake kama watatu saizi, sio? Mpangie wanawake wanne ambao Diamond, wewe kama mbea wa town ambao unahisi watapendwa zaidi na watu tofauti tofauti, endapo Diamond sasa atawaweka mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nani unadhani anastahili kuwa mke wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho?
Katika loza nao
Katika alozaa nao na huyo mwingine wa nyongeza.
wapo wawili tu,
Nani na nani?
Zari the Boss Lady, Wema Sepetu. Over.
Kwa nini wale wengine umeamua ku exclude yote?
Hawana vigezo. Wewe umeviona?
Hata Hamisa,
Hamna vigezo.
Tanasha,
Hamna vigezo.
mademu zake wale wengine waliopita pita nao.
Yaani hao ndo kabisa. Hamna kitu.
Kitu gani ambacho Wema amemzidi wanawake wengine au Zari amewazidi wanawake wengine ambao umeondoa?
Wana upendo. Yaani wana upendo kabisa. Unajua kabisa huyu mwanamke huyu anapenda. Umeelewa? Hao wengine wanaenda kwa sababu fulani. Umeshanielewa? Kama mwanamke anajua kabisa huyu mwanaume yuko na fulani, anamtangaza kila siku. Umeelewa? Kamzalia mtoto, amemkuta anahangaika, akamzalia mtoto, kampenda kwenye shida, kamuinua. Alafu wewe ukatengeneza mahusiano as a side chick. Umeelewa? Hauna sifa ya kuwa mke kabisa. Kwa sababu kesho we ni mke wa ndani, una uwezo wa kutembea na mwingine na ukatengeneza mahusiano ya kujificha hivyo hivyo, bado hauna sifa ya kuwa mke. Umeelewa? Huyu mwingine alikuja na gia yake ya kutaka kuwa superstar. Tukampa followers, anawatumiaje? Tangu kaondoka alikuwa anakesha studio 24/7. Yeye studio. New hit song. Sijui nini nini. Anataja wasanii wake huko wapi huko wa underground, sijui madansa na kwenye status pale. New hit song kaja kutoa leo. Mwezi wa ngapi utamkacho? Sijui wa 7 au. Maisha.
Tunaomba waage waambie wenzio kwa sababu calls zimekuwa nyingi ulizotupa kwenye Mwendokasi TV. Unawaambiaje sasa mashabiki wa peji yako pendwa, peji ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana?
Umbea unalipa, umbea ni biashara. Kwa hiyo ajitahidi kukuza akaunti zao vizuri na tuendelee kupendana. Tukikutana vilingeni kule, tuwajungue hadi waandishi wa habari, tusiwaache.
Nimekumbuka kabla sijamaliza, nimekumbuka. Sasa hizi Instagram wanakuja na utaratibu wa kulipa watu. Yaani kama wewe hapo na peji yako ukawa una uwezo wa kuposti video ambayo itakuwa IGTV, yani kuanzia dakika moja izidi dakika moja tu pale inakuwa iko kwenye uwezo wa IGTV. Una plans zozote sasa za kuifanya page yako labda ukaanza sasa kutengeneza content zako ambazo zitakuwa zinaenda zile codes sasa ukaanza kutupa labda kwa mfumo wa audio ambao unatengenezea kiclip kinakuwa kirefu unazungumzia labda, au zile codes zako ukazifanya kabisa katika upande wa visual, yani ukaona tushambulia kodi mbalimbali.
Yaani hiyo ni plani nilolala nayo usiku, nimeamka nayo naiwaza. Sio tu kote, hata wateja wangu wa matangazo tutakubaliana. Walete matangazo marefu tuyafanyie kazi. Hayo ni makubaliano.
Umenielewa? Lakini pia na plani sasa hivi watu wa matangazo nakuwa nawatembelea kwenye ofisi zao. Na wafanyia matangazo huko huko kwenye ofisi zao. Hizo ni plani. Yeah.
Yes, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu. Najua hata kwako utakuwa umeenjoy sana kupata codes mbalimbali, kufahamu vitu vingi kuhusiana na mastaa na watu wengi sana ambao wamekuwa ukiwafuatilia, haujui vitu vyao ambavyo viko chini ya kapeti. Lakini kumbuka kuna wambea wengi kama katibu hapa ambao wanakuwa na kodi nyingi sana. Leo katibu amefungua baadhi ya kodi, unaweza ukazifuatilia vizuri. Kama haujaelewa interview nimezungumzia kitu gani, pita huko. I go by the name JD, lakini nyuma ya kamera yuko Edward. Ni kijana mmoja ambaye anasimamia picha zote hizi.